Nataka leo tuzungumze kuhusu kitu kimoja, na kitu chenyewe ni mambo 6 ya kuzingatia wakati wa kufanya maamuzi. Naamini maamuzi ni jambo ambalo si geni kwako wala kwangu. Maamuzi ni yale mambo ambayo huwaga tunafanya, tunachukua hatua fulani katika nyakati tofauti tofauti za maisha yetu. Na hii ni taratibu ya maisha ya kila mwanadamu katika kila siku ya maisha yake. Lakini wengi katika maisha yetu ya sasa, watu wameingia katika migogoro ya kifahamu na wengine kuingia kabisa kwenye matatizo ya kiakili kutokana na maamuzi ambayo watu wanafanya. Na hii ni kutokana na nini? Kutokana na kwamba maamuzi unayoyafanya kwenye maisha yako yana determine matokeo ya maisha yako yanakuwaje. Kwa hiyo unapofanya maamuzi sahihi, maisha yako yanaamuliwa, na pia vile unapokosea kwenye kufanya maamuzi, nayo pia inaathiri maisha yako. Lakini kuna mambo 6 ya msingi ya kuzingatia wakati ukiwa unafanya maamuzi. Kitu cha kwanza, hakikisha usifanye maamuzi ukiwa na hisia. Pengine unaweza kujiuliza hisia ni nini? Lakini hisia ni vitu ambavyo vimeumbwa ndani ya kila mwanadamu. Pengine ukawa unataka kufanya maamuzi ya jambo fulani, lakini ukawa una hisia ya hasira, una hisia ya furaha. Unaweza ukakosea kwa sababu maamuzi utakayokuwa unayafanya yatakuwa yamesababishwa na hisia ulionayo. Baada ya hiyo hisia kuisha, utajikuta unajilaumu kwa yale maamuzi uliyofanya. Epuka kufanya maamuzi ukijua una hisia fulani. Hii itakusaidia sana usije ukajutia, kwa sababu majuto mengi ya watu kwenye maamuzi walioyafanya ni kutokana na hisia fulani walizoziruhusu kufanya maamuzi wakiwa na hisia hizo. Kwa hiyo jifunze kuepuka kufanya maamuzi, bora usifanye maamuzi kuliko ufanye maamuzi ukiwa na hisia fulani. Hiyo itakusaidia sana. Lakini kitu cha pili, ukiwa unafanya maamuzi, kumbuka kuangalia maamuzi yako yanaamuaje kesho yako. Kuna msemo mmoja unasema, usifanye maamuzi ya muda mrefu kwa ajili ya changamoto za muda mfupi. Wakiwa wanamaanisha nini? Jifunze wakati unapofanya maamuzi, fikiri haya maamuzi yatakuwa na madhara gani, aidha chanya au hasi, kwenye matokeo ya maisha yako ya siku zijazo. Kwa sababu kumbuka, wewe ni matokeo ya maamuzi unayofanya leo. Na kumbuka, wewe hautakuwa hivyo siku ya kesho. Wewe wa leo lazima utakuwa tofauti kesho. Kwa hiyo hakikisha hata na maamuzi unayoyafanya leo yasiharibu kesho yako. Kwa hiyo kuwa makini kwenye kufanya maamuzi, kwa sababu maamuzi unayofanya leo yanaiangalia siku yako ya kesho, yanaamua itakavyokuwa. Kwa hiyo hicho ni kitu cha pili cha msingi sana, usifanye maamuzi kwa kuangalia namna hiyo. Lakini kitu cha tatu, wakati unapofanya maamuzi, jifunze kumshirikisha Mungu. Kuna mambo mengine hatuwezi kuyafanya wenyewe. Zaidi ya yote, tukilazimisha kufanya wenyewe tutajikuta tunajilaumu, kwa sababu sisi ni wanadamu na hatujakamilika. Maana yake kila maamuzi tutakayoyafanya yatakuwa na mchakato wake wa madhara chanya na madhara hasi kwa yale ambayo utakuwa unayafanya. Lakini pale ambapo tunamshirikisha Mungu, Mungu anatupa kufanya kitu kinaitwa mastery, uwezo wa kufanya vizuri katika yale maamuzi tunayofanya. Kwa hiyo kikubwa, jifunze kwenye kumshirikisha Mungu katika maamuzi yako unayofanya. Lakini kitu cha nne, katika wakati unapofanya maamuzi, jifunze kuangalia mipaka yako. Haina maana sana kufanya maamuzi yanayovunja mipaka uliyojiwekea. Mipaka ni zile taratibu na desturi ambazo umeziweka kwa ajili ya maisha yako, kwa ajili ya kujitawala. Kwa sababu mwanadamu alipewa mamlaka mbili, mamlaka ya kutawaliwa na mamlaka ya kujitawala. Kwa hiyo pale unapotawala maisha yako, jifunze ile mipaka uliyojiwekea isiharibiwe na maamuzi yako. Jifunze yale maamuzi unayoyafanya yasikuvunjie desturi zako. Je, uliwahi kufanya maamuzi na maamuzi haya yakavunja mipaka au ratiba zako ulizojipangia? Ushaona maamuzi uliyoyafanya yamevunja desturi zako, taratibu zako au ratiba zako, basi ujue haya maamuzi sio sawa, badilisha maamuzi. Lakini kitu kingine, wakati unapofanya maamuzi, epuka kushawishiwa wakati wa kufanya maamuzi. Pengine pointi hii unaweza, sitamani sana unikoti vibaya, nataka unielewe. Ni kweli tunashauriwa kusikiliza maoni ya watu wengine, lakini Waswahili walisema akili za kuambiwa changanya na za kwako. Pale unaposhauriwa na mtu, jifunze kusikiliza na wewe maamuzi yako ni yapi. Jifunze tu kuchanganya maamuzi ya mtu au ushauri wa mtu, lakini usihimizwe kufanya maamuzi kwa ajili fulani ndio aliyekushauri. Kaa chini, fikiria wakati wa kufanya maamuzi yako, ili usiwe ukawa umesukumwa na mtu fulani kufanya maamuzi yako. Lakini kitu kingine cha mwisho, jifunze Kutokusukumwa kufanya maamuzi fulani kutokana na hali fulani. Nataka nimaanishe nini? Kuna watu ambao unafanya maamuzi kutokana na ndugu yako ndiye aliyesema, unafanya maamuzi kutokana na ni mtu fulani unayemheshimu ndio amesema. Lakini nataka nikwambie, maamuzi unayofanya ni maamuzi yanayokuwa na mchango kwenye maisha yako. Kumbuka, maisha ni ya mtu binafsi. Pale unapofanya maamuzi yanapokuletea matokeo mabaya, matokeo mabaya utayapokea wewe kama wewe. Jifunze wakati wa kufanya maamuzi, usikiuke mipaka, usikiuke vigezo vyako. Lakini kitu cha mwisho kabisa, jifunze wakati unapofanya maamuzi, jifunze kufikiri mara mbili. Siku zote wanasayansi wanaoshughulika na masuala ya akili waliwahi kutoa ripoti waliokuwa wanasema kwamba kufikiri kwa mara ya kwanza kitu hicho kinaweza kikawa sio sahihi, kwa sababu bado kinakuwa kama wazo. Lakini wanashauri kwamba mtu anapofikiri mara ya pili na ya tatu, ndipo pale ambapo kichwa chake kinafikiria na kuchuja lipi jema, lipi baya na lipi linalofaa kwa ajili ya maisha. Kwa hiyo nikuambie kwamba jifunze kufikiri zaidi ya mara moja. Hii itakusaidia kwamba kutokufanya maamuzi ambayo unakuwa unayafanya tu kutokana na kwamba na situation ulionayo au na changamoto ulionayo. Na hii itakusaidia pia hata wakati mwingine pengine inaweza ikawa ni hisia fulani imekuchangamotisha ili kufanya haya maamuzi, lakini unapofikiri mara ya pili na ya tatu inakusaidia kuevaluate maamuzi unayoyafanya. Nipende tu kukuambia kwamba maamuzi yote utakayofanya, wewe ndio utakayebeba mzigo wa maamuzi hayo. Jifunze kufanya maamuzi mazuri kwa sababu yanaamua maisha yako yaweje. Sijui ni nini ambacho kati ya hayo yote nimeongea na umejifunza kutoka kwangu. Unaweza ukaniandikia hapo chini kwenye comment na tukazidi kuwasiliana. Lakini pia kama una mchango wowote, una jambo lolote ambalo unaona tumeliacha kati ya hayo au mawazo yako ulionayo, unaweza ukatuandikia hapo chini kwenye comment. Mimi ni Mwalimu Elisha Emmanuel, ni ndani ya Precious Hope TV. Usiache kutufuatilia kwenye mitandao yote ya kijamii kama Precious Hope TV. From zero to hero.